Sasa how you doing?
Sasa Helena.
Elena, kumbe umenileta.
Nimefika. Sawa, karibuni sana.
Asante.
Sawa, uko welcome, most welcome.
Thank you, thank you.
Sawa.
Wacha tunaingia bash.
Ihaji made it.
Hata mimi.
Poa sana. Watu bado hawajakaa, watu
Wewe, party manze.
bado hawajakaa.
Wewe. Seman Sironka Lioness hapa nakuambia niko Komarock. Leo nimepata na beshte yangu wa kutoka zamani manze. Helena, hebu salimia hawa wase.
Saseni.
Fire mama in the building.
Haya, hapa kwa ya mama hapa naitwa Helena, mimi ni best ya Mo. Leo amekaa kunitembelea huku kwa mama na tuko poa. Yaani ananiambia tu akiniona kuna pali huku kumbuka mbali vizuri vibaya. Sasa ndio hiyo.
Sasa yeah, so Helena, unajua ulikuwa watu wa mtu wa kwanza kukuambia kuhusu story ya Freddy amepass, nilikukolingi. Sasa unajua hata but then she took me to the mortuary to identify his body, by the way. Hebu unakumbuka tukienda mortuary? Tulikuwa tume oh, alafu tukafika hapo, Helena kwanza akasema nimchukulie jaba.
Manze. Si ndio? Juu pale huwezi ingia tu hivyo ukiwa hivyo sober. Lakini tulijikuta tu wenyewe tumeingia tukiwa hivyo sober, lakini ilibidi tu. Tukitoka hapo manze tulikuwa tunasema he, kila kitu tumeacha, si jaba si everything. Mimi sasa.
Alafu nakumbuka tukiwa mochari, Helena ndio ulianza kulia.
Yeah, hata ulikuwa strong. Manze.
She started crying. Hadi the morgue attendant anauliza, nani hapa ndio bibi yake? Oh, Freddy.
Enyewe sikuamini.
Lakini wacha tu tucheke saa hii. Yes.
Sikuamini yani anaweza toka tu hivyo haraka hivyo.
Ndio.
Unaona? Juu hakuwa mgonjwa, hakuwa complain about anything.
Yeah.
So sikuwa naona ni kama anaweza enda tu hivyo haraka. By the way, alikuwa anapenda life sana.
Yeah. Yeah.
Hata Mondi alikuwa anasema hapo, hata hawezi taka kudai akiwa mzee. Fred anamwambia acha ujinga. Unataka kudai haraka, yani sikuwa nafikiria anaweza enda.
Yeah.
Alikuwa amependa life na alikuwa anapenda bibi yake sana sana. Nilikuwa na nokio lifestyle yao.
Uh-huh.
Juu vile alikuwa anamtake care. Alikuwa tu chali mpoa, lakini wasikianga watu wazuri ndio hukufa, lakini si ati sisi ni wabaya.
Yeah, unajua sasa Helena, zile wiki mbili kutoka tutoke kwa morgue, ile time kutoka hapo hatukuongeleshana, kutoka huko side za Sioki hadi home ni kwa Athi River, hiyo Shalom Hospital hiyo. Sasa hizo wiki mbili Helena, mimi sikumbukangi. Hebu niambie before mazishi. Hebu niambie ni nini nilikuwa nafanya juu mimi sikumbukangi. Labda sijui wewe ndio ulikuwa unaishi na mimi sasa. Hebu labda uwaambie na mimi unikumbushe.
Hizo wiki mbili, hey, ulinipatia hard time sana, wacha nianze na hapo.
Aha.
Juu wenyewe, lakini nilikuja tu kuunderstand, nikaona tu wenyewe ni part ya life yako bado imekutoka na hujazoea kukaa hivyo. Vitu mingi sana huku unakumbuka ulikuwa unalala sana, so tulikuwa tunaongea na daktari mwingine, yeye ndiye alikuwa ananiambia vile nikufanye. Sana ananiambia ni make sure umepata a lot of sleep. Alikuwa ananiambia nikupatie dawa zingine. Hizo dawa siwezi kumbuka jina yake, but alikuwa ananiambia ni make sure hivyo na ni make sure umekula. Juu because singeweza kukuacha bado peke yake juu hakukuwa yani hukuwa unataka kuona watu hivyo sana. Wale watu wote ulikuwa unaona wanajua Fred, hukuwa unataka wakae karibu na wewe. So ulikuwaga tu unataka kukaa peke yako. Lakini mwisho mwisho all in all ulikuja tu ukatoboa. Mabeste tu wengine tulikupatia nguvu, tulisaidia pali tunaweza. Lakini ilikuwanga safari long, ilikuwa kwangu pia ilikuwa hard. Pia mimi nilikuwa na jam juu saa zingine ulikuwa unaniongelesha vibaya. Nashindwa huyu na yeye ananiongelesha vibaya na mimi niko idhaa kumsaidia sasa hata haoni. Lakini nilikuwa understand tu.
Yeah. Lakini unajua Unajua kuna venye nilisikia nilikuwa naongea vibaya sana. Na nilikuwa matei mbaya. Nilikuwa nakunywa, nyi watu hamjui kukunywa. I was drinking.
Kabisa. Alikuwa hata haogopi, anaambia let me want my husband the way I want. Stop judging me.
Hey, manze.
Nakumbuka hizo sana. So hata mimi nilikuwa tu na bidii nampatia sasa juu kama hiyo ndio itatuma calm down, wacha akunywe.
By the way, unajua hata Helena ndo alirun matanga yenye ilikuwa kwangu because me, I was not able to function. Me, I was in a state of shock. Kama venye nilikuwa nawaambia hizo 2 weeks sijai kumbuka. Lakini Helena pia unajua lenye wewe ni ule msee. Alafu sasa unajua tukienda sama, by the way ndo alinipeleka mazishi. I went with her and another friend of Freddy anaitwa Kim. Unakumbuka
Nakumbuka vitu mingi sana.
tukifika Tanzania?
Nakumbuka vitu mingi sana mpaka ilituma nidungwe shindano ingine hapo ati bado ya miaka 10 sikuwa najua.
Ya yellow fever ndo tuweze kuvuka boda.
Fred alitumania maneno mengi. Mpaka alituma nivuke boda jo manze. Unaona alikuwa tu mtu wa nguvu.
Banze kabisa kabisa.
Bado tu wako tu sawa.
Banze tuna reminisce venye tulifika huko. Unakumbuka kwanza kitu ya kwanza the next day ilikuwa ni Monday. Tulienda kwako Katao kwanza mkachafua mizinga mbili za konyagi.
Manze tu
Sasa Helena ndio afunguke sasa achachishe TZ juu mimi I was told to be a good girl.
ilibidi tutafute veve kwa choo.
Huko ni TZ bebe ni legal. Tukaenda kununua miraa kwa choo.
Kwa kona huko ni kaa place inauzwa bangi hivyo. Imagine hivyo.
Kwa chuo. Kwa chuo.
Juu yenyewe mimi zangu zilikuwa zimeshika tu sana. Sasa nikasema nataka kitu ya kuzishukisha. Sasa acha niende huko tukapata veve, tulipata tukupata jaba, tukapata veve. Sasa si nikushikisha. Wacha niende huko kwa matanga sasa usiku nazo. Watu wa familia yao walishtuka nimetoa wapi hiyo kitu. Nilikaa nimekuja na bangi.
Ni kama bangi.
Ameleta bangi mahali.
Kwa familia.
Alafu kumake it worse, yani dem.
Oh, TZ. Na mimi si wa huko, nimeipata aje hii kitu kufai.
Manze, lakini hata nikwambie ilikuwa tu poa sana. Mimi nakumbuka hata nilikuwa nakataa kwenda kumwangalia ukaniambia hata nikakuchekie form.
Nikakwambia nakaa vizuri.
Nisingeenda. Lakini wale mama wawili pia waliniambia
Alikuwa amekuwa vibaya.
we, ilikuwa ni kungori, hapo amekuwa poa lakini unajua tu all in all tunasemanga tu nini ni maneno ya God. Lakini wewe ukiambiwa describe Freddy kiasi unaweza mdescribe aje? Na useme ukweli venye alikuwa kwanza anakutimua mbio. Nakwambia unapeleka mo reggae.
Sasa Freddy alikuwaga, kuna saa alikuwa mzuri na kuna saa alikuwaga tu na kautiaji. Unajua kwanza pande utiaji mimi ashainifungia mpaka mlango siingii huko. Juu mimi nimekuja kuchukua moto ende reggae, hataki. Na bado pia yeye alikuwa ananishukishia juu tukienda na yeye reggae anaanza kutuambia tuende home. Kwa hizo sasa ndio kumeanza kushika. Ameanza kukatia na sasa hizo wenyewe. Ilikuwa inabidi tuna drop sisi tunarudi. Juu sasa tutakosa kufanya shughuli zetu juu yake.
Freddy alikuwa na kazi ya mtu raha. Hakuwa anapenda by the club. Alikuwa anapenda tu rada za home.
Ukae kwa nyumba tu kuchinja hapo tu umemotokea hapo. Kuna mtu anapiga?
I'm telling you, you know we used to Helena used to take me for reggae juu. Hiyo reggae ndio ilikuwa at least hiyo ndio tungeenda tu hizi sides tu za koma. Na nakwambia, kuna siku tumesha kuja home amesema afungui mlango.
Manze na tuko majingri tuzimeshika.
Zilikuwa zimeshika.
Hataki kutufungulia na hataki na hataki. Ilibidi tumuonyeshe pizza yenyewe ndio afungue. Kama tungekuwa na hiyo pizza, tungelala nje.
Alafu hakuwa anapenda watu sana, watu wengi.
Pande ya watu.
Unakumbuka akituambia take your knife outside, tukianza kuongea ati unanipigia kelele toka na mamuvi zake.
Pande ya watu wako wanataka.
Lakini wasee manze, unajua ni poa, as in, tunamkumbuka manze, tuna reminisce. This is 3 years down the line since he died, na tunasema tu Mungu ni asante juu bado tuko hapa, tumepatana tena. Yani mi hata naona tu bado ume maintain, bado uko tu young. Tuko tu manze, unajua Unajua msione Helena hivyo.
Tuko tu.
Helena is a mother of three, man. She abandoned her kids, eh?
Come and say hi.
She abandoned her kids to come take care of me. Alimwachanisha na bwana akasema,
Aki mpaka Tanzania kuvuka boda. Lakini tunampenda, tunammiss, lakini hakuna kitu tunaweza do.
I think that's all.
Yeah. Si ndio? Manze leo nime appreciate sana. Mimi nimekula, nimedimbua. Hey, hamtaki kujua. Lakini mimi nime appreciate sana manze. Guys, I'm happy to have to go through this manze with her just to reminisce. I'm happy, man. Unajua this is Freddy's birthday week. We're doing this for Freddy's birthday week and I'm very grateful to God that I've come here and I'm thankful. You know, Helena tuambie ase bye. Si tunaenda form, si tumeenda reggae on a Monday. Hey.
Ndio, tuko reggae.
'Cause Jah shall wash away all the tears from my eyes. In the storm.
On the time of breaking
Hey, we know we shall live. We know we'll survive. Jah shall wash away all the tears. But until next time, as a lioness say so hapa ni mimi Lioness na Helena Fire Mama.
Bye.